Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Nataka uongelee kuhusiana na machozi ya mwenye haki, kwamba kuna mtu unaweza ukamfanyia ubaya leo, lakini na haki isitendeke na maisha yakapita, lakini analia. Anavyozidi kulia, nataka kujua yale machozi yake yanakufanya nini wewe na vizazi vinavyokuja. Tukiachana na hiyo, umeongelea pia kuhusiana na sadaka. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Kaini na Abel. Hawa ni watoto wa kwanza wa Adamu. Unaambiwa mmoja alipata wivu. Kaini alimwonea wivu ndugu yake Abel. Wote walikwenda kutoa sadaka, lakini mmoja alitoa sadaka ambayo ilipendezwa na Mwenyezi Mungu. Yule ambaye haikupendezwa na Mwenyezi Mungu alipata hasira, akamuua kaka yake. Na ilikuwa ni siri, hakuna mtu aliona, lakini damu yake, damu ilikwenda kumlilia Mungu, na Mungu akasikia, akaenda kumfuata na kumwambia Kaini, damu ya kaka yako Abeli imenililia. Nataka kujua nguvu ya hivyo vitu viwili, damu ya mwenye haki na machozi ya mwenye haki, kwa sababu unakuta kuna mama ametendwa tu na mume wake, alafu mume kamzalisha nini, alafu mume anaondoka, maisha yake pisi, anaishia. Yule mama akiwa analia, maisha ya huyu baba yanakuwaje? Sijui kama umeelewa swali langu vizuri.
Vizuri sana, vizuri sana,
Yule ambaye umemuua kwenye siri, amezikwa na hakuna mtu aliona, damu yake inakufanyaje wewe na vizazi vinavyokuja? Naomba unisaidie.
swali zuri sana.
Yeah.
Bahati nzuri ni kwamba vitu hivi vimewekwa wazi kwenye vitabu vyote vinavyoaminiwa na wanadamu, ikiwemo vitabu vikubwa vya falsafa ambavyo ni Quran pamoja na Biblia.
Yeah. Mm-hmm.
Siku zote, siku zote, hii naomba acha nitumie tu hadithi ambayo imefundishwa kwa Waislamu. Dua ya mtu aliyedhulumiwa haina kizuizi kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, hata kama huyu mtu sio muumini. Naomba hili naomba niliweke vizuri.
Jesus.
Watu wanaamini hivi, anayesikilizwa na Mungu ni yule tunayeona huyu ni muumini mzuri, anaingia kanisani sana, anaswali sana, anaenda msikitini sana, sawa eh? Lakini ilipozungumziwa dhuluma, ilisemwa hivi, dua ya aliyedhulumiwa haina hijabu, haina kizuizi baina ya yeye na Mwenyezi Mungu, hata kama huyu mtu sio muumini. Kwamba wewe si Mkristo safi, unaamini wale wengine wote ambao sio Wakristo ni washenzi tu, kamdhulumu huyo huyo mshenzi, yeye na Mwenyezi Mungu hakuna kizuizi, hakuna pazia kati ya dua yake yeye na Mwenyezi Mungu.
Aha. Ee Mwenyezi Mungu.
Wewe ni Muislamu, unasema mimi ndio Muislamu, niko safi, hawa wengine wote wamepotea. Sawa, hawa unaodhani wamepotea, wewe mdhulumu mmoja wao pale, akiomba kwa Mwenyezi Mungu, dua yake haina kizuizi. Na kujibu nini? Kwamba ukiona umedhulumu yule mtu akafeel kwamba amedhulumiwa, achilia mbali kulia au kusema, hata asilie, asitoe chozi hata moja, hata asiseme hata neno moja, tayari kitendo cha wewe kumdhulumu ile tayari yeye ni dua kwa Mwenyezi Mungu,
Jesus.
na lazima itajibiwa. Ukishaambiwa hakuna kizuizi baina ya huyo mtu, maana yake hiyo ni direct.
Ina maana inapita.
Kuna dua zingine zina vizuizi katikati, ataambiwa huyu, hebu fuatilia hiyo, vile vile protocol. Kama vile vile ukienda Ikulu, utaanzia getini, watakwambia sijui mama katibu wake mama mama, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu ni hivyo. Lakini ukimdhulumu mtu hakuna protocol. Yani hakuna protocol.
Hauhitaji kwenda kwa katibu.
Hakuna katibu pale. Yani pale ile inaenda direct kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviepuka sana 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 ni kula haki za watu kwa namna yoyote ile. Na haki ya mtu sio lazima iwe mali tu. Sio mali tu. Hata uaminifu wake, amekuamini wewe ukamvunjia ule uaminifu wake, ukamhini kwa sababu ya imani yake kwako, ni dhuluma. Dhuluma ziko za namna nyingi. Kuna wanaume wengi wanaodhulumu wake zao ndani ya nyumba zao. Kuna wanawake wengi wanaodhulumu waume zao ndani ya nyumba zao. Na haya ndio yanawapatiliza wakati mwingine hadi kwenye vizazi. Niliweke hivi. Tena watu wanasema kwamba oh, ndio hayo madhambi tulisema, oh sijui kuna nini, kuna zina. Kwenye Qur'ani kwenye hadithi Qudsi inasema adhulumu dhulumati yawm al-qiyama. Kudhulumu ni kujidhulumu mwenyewe nafsi yako siku ya kiyama. Maana yake nini? Umemdhulumu mtu leo, omba sana wakujibishe leo leo. Yaani leo nimekudhulumu shilingi milioni 2 yako, nimekudhulumu utu wako, nimekudhulumu nafsi yako. Yaani inabidi mimi niombe sana nipatilizwe hapa hapa duniani. Kwa sababu nisipopatilizwa hapa duniani nitapatilizwa huko mbinguni.
Uko mbinguni.
Na kupatilizwa huko mbinguni kule hakuna kuuziana machungwa kule. Yale mema yako uliyotenda duniani mimi nitalipwa katika yale.
Eh bwana eh. Inakuwa ni exchange.
Ni exchange.
Kule hamna kingine. Ulichoenda kule umeenda na kile ulichotenda duniani tu. Kule hatubebi dhahabu, hatubebi nguo, hatubebi viatu. Unabeba yale uliyotenda duniani. Kwa hiyo kama ulinidhulumu mimi, tukienda kule utanilipa. Sijui kama naeleweka vizuri.
Sana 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 sana.
Na kwa namna hiyo ukimdhulumu mtu hahitaji hata kulia.
Ukimdhulumu.
Ukimdhulumu hahitaji kulia, aliye nini? Yaani ndio ushamdhulumu tayari, utapatilizwa tu. Na wakati mwingine utapatilizwa duniani na siku ya mwisho pia utapatilizwa tena.
Kwa hiyo dhuluma ni mbaya jamani.
Katika vitu vikubwa ambavyo binadamu inabidi wasifanye dhuluma, utapenda kudhulumiwa? Kama upendi kudhulumiwa, kwa nini umdhulumu mwenzio?
Usidhulumu mwenzio. Haleluya. So tunamaliza, tuko mwisho wa mwaka 2022 ndio hiyo naona inaishia. Mengi yamepita. Lots of issues, lots of blessings, but we thank God. Siku chache kutoka sasa tunakwenda kuuaga huu mwaka, tunaingia mwaka 2020 na yes, tunaingia 2023.
Mwenyezi Mungu akijalia. Na
Ningetamani uzungumze kwa tathmini yako. Umeonaje huu mwaka na unavyoona, because you are a spirit man. 2023 pia tufanye nini na unaionaje? Hilo ni moja. Alafu mbili, hii ya mwaka utaimalizia, lakini na swali ambalo nataka ulijibu sasa hivi ni kuhusiana na uongozi. Umeongea kitu kikubwa sana kuhusiana na mtu mwenye dhulma, aliyedhulumiwa, hakuna gap, hakuna protocol ya kufuata kwamba nipite kwa bodyguard, niende kwa katibu alafu ndio nikutane na mzee. Ni straight up, umedhulumiwa, unapiga kitu kinasikika. Kuna kipindi nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni kubwa tu, nikiwa kiongozi, na kuna kitu nilijifunza kwa sababu Mungu aliniongelesha. Nikiwa nimekaa kwenye kile kiti kama head of department, kuna watu walikuja ambao wako chini yangu wakawa wanalaumu position yangu, wakawa wanasema wana experience kuzidi mimi, wakawa wanasema wana elimu kuzidi mimi, na probably wanajua hiyo industry kuzidi mimi, na walikuwa wananiongelea vibaya sana. Lakini sikuwahi kutoka kwenye hiyo position mpaka mimi mwenyewe niliresign na kutoka kwenye ile kampuni. Lakini maisha yao yalikuwa siku zote ni kunikosoa. Nikienda kwenye mkutano nikizungumza, oh alizungumza vibaya. Nikienda nikifanya hiki, oh alifanya vile. Oh ile position amepewa tu ili mradi. Lakini maneno yao yalifanya nitoke kwenye ile position? Hapana, niliendelea kuwa na ile position mpaka siku nilipoamua kuresign. Nilikaa na Mungu akanizungumzishia kitu kikubwa sana kuhusiana na leadership. Watu wengi sasa hivi tunapendaga kuwarushia mawe wale walioko kwenye position, tukiwa tuna uwezo wa kuwa correct na kujaribu kufanya vitu kuwaonyesha kwamba wale waliokaa kwenye position hawafanyi sahihi. Nataka now, because I am speaking to a spiritual man, kiongozi huwa ni Mungu anachagua au ni mwanadamu? Na yule anayemzungumzia kiongozi vibaya na kujaribu kumcorrect kiongozi mbele ya kadamnasi kwa Mwenyezi Mungu na katika maisha ya spirit inakuwaje? Karibu sana doctor.
nashukuru sana. Bahati nzuri umeliweka wazi mwenyewe. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana aliagiza kuziheshimu mamlaka, kwa sababu mamlaka zimewekwa na Mungu. Kwenye Biblia tumeagizwa hivyo, kwenye Korani tumeagizwa hivyo. Uongozi wowote unaoitwa uongozi una mambo mawili, una haki na una wajibu. Na una haki kwa Mwenyezi Mungu na una wajibu kwa Mwenyezi Mungu. Kabla hatujarudi kwenye haki kwa watu na wajibu kwa watu. Ukishajua kwamba uongozi anayetoa ni Mwenyezi Mungu, panapotokea mahala uongozi ukupewa wewe, lazima uelewe kwamba Mwenyezi Mungu anaona pale ambapo wewe hupaoni.
Amen.
Inawezekana mimi na PhD na wewe una PhD na darasani ulikuwa mzuri kuliko mimi, lakini kuna mengine ambayo Mungu anayaona kwangu ambayo mtu mwingine yeyote hayaoni kwangu. Ndio maana akaamua kiongozi niwe mimi na usiwe wewe.
Hey! Asante Mungu.
Ukiona mtu anajaribu kukosoa uongozi, tena kwa kukosoa kwa ubaya,
Tena kwenye public.
huwa kuna shida. Na hii shida kwanza huwa ni umaskini, lakini pili huwa ni kutokujiamini, lakini zaidi huwa ni inferiority complex.
Fikra.
Ukiona mtu anaukosoa kosoa sana uongozi, katafute uongozi wake yeye, Utakuta kuna matapishi mengi sana. Ni kama vile mtu anajaribu kuprove kwamba mimi sikuwahi kushindwa. Naomba niliweke hivi. Ukiona mtu ana claim sana kitu, ujue hana hicho kitu. Mwenye kitu huwa hawezi kuclaim hicho kitu. Unaweza kukuta mtu alikuwa chuo kikuu, darasa moja tu lilikuwa linamtoa jasho. Darasa hili moja linamvuruga kweli kweli, lakini leo anaweza kujaribu kumkosoa rais ambaye anaongoza nchi ya watu milioni 60.
Jesus.
Kama una akili si unajiuliza kwamba hapa kuna you need to know kwamba kuna shida hapa. Lilian, kwa nini nasema uongozi unatoka kwa Mungu? Piga mahesabu nyumbani kwako na wale watu wako sita tu, jinsi wanavyokupeleka, wanavyokurusha danadana.
Wananipeleka hatari
Watu sita tu nyumbani. Piga mahesabu yule house girl tu wanavyokudandarisha pale nyumbani, wakati mwingine unachanganyikiwa.
kabisa.
Mtu huyu.
Mmoja
Halafu mtu anapewa uongozi wa kuongoza watu 500. Mtu anapewa uongozi wa kuongoza watu 1000. Halafu anakuja mtu anapewa uongozi wa kuongoza watu milioni 60. Halafu unamchukulia kawaida. Yaani unaweza kufungua mdomo kabisa kabisa, yani unafungua mdomo kwamba namkosoa huyu, amekosea hapa, anaongoza watu milioni 60. Watu 10 tu wanakutoa roho. 10 tu lile alikabidhiwa.
10 tu.
10 tu. Kubwa ni kujifunza kwamba ukiona watu wanarusharusha maneno ya design hiyo kwa kiongozi mahala popote, ni watu ambao walishafeli katika uongozi wao katika nyanja zingine. Na hii naomba niwaambie viongozi wote, na nisiende mbali. Naomba nimwambie kiongozi wa nchi, ukiona mtu anakuchokoza chokoza kwenye kukosoa kosoa, relax. Yaani ujue huyu hata nyumbani tukienda kumkagua kuna shida kwenye uongozi wake. He is trying to find somewhere to prove something. Mtu ambaye uongozi wake uko vizuri kuanzia nyumbani kwake, kwenye kazi zake, ana jicho la mbali la kujua uongozi ni nini, na anamheshimu sana aliye katika uongozi wa juu zaidi kuliko yeye, kwa sababu anajua ni ngumu kiasi gani kuongoza. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anateua viongozi, kwa sababu anajua uongozi sio jambo dogo. Kwa maana hiyo nijibu swali lako kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na kama hukupewa wewe, shukuru. Kuna kitu Mungu amekiona kwako ambacho anajua kabisa hiki huenda ni kizuri sana zaidi ya huu uongozi au ni kibaya katika huu uongozi. Shukuru position uliopewa. Na huyu aliyepewa uongozi, hebu muheshimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona kitu ndani ambacho hujakiona.
Lakini kitu kimoja ambacho unakiongea na ninakisikia ndani ya moyo wangu, kwenye taifa la Israeli kuna kipindi Mungu hakutaka mfalme. Alilichukua taifa akasema hili taifa litaongozwa probably na Mungu mwenyewe. Lakini watu wa Israeli wakapigana na kupambana wakimwambia Mungu tunataka kiongozi.
No.
Na kwa sababu walilia na kutaka kiongozi, Mungu na wakamtaka kiongozi fulani, na Mungu aliwaachia. Akasema mkamateni, si wewe mnamtaka mchukue. Lakini aliwazungusha, aliwapiga danadana mpaka baadaye wakaja kujuta na kutubu. Sasa hapo hapo mimi ninaona nguvu ya mwanadamu, dokta, na ndio hapo inabidi tuongee. Mwanadamu ana uwezo kwa malalamishi yake na maneno yake akamfanya kiongozi aliyoko kwenye position ashindwe kufanya kazi yake. Hata kama Mungu amemchagua huyu kiongozi, lakini mwanadamu pia ana uwezo wa kupiga kelele na kumwambia Mungu simtaki huyu kiongozi. Sijui unanielewa. Sasa hapo tunamsaidiaje huyu mwanadamu ambaye kitu ulichopewa ni neema, ni kiongozi mwema, ni kitu kizuri, lakini wewe bado unakipigia mawe.
Nakuelewa vizuri sana.
Kuna siku itafika makelele yako Mungu atayasikia.
Ni kweli.
Mungu akiyasikia atatuletea kitu kisichofaa.
Ndio.
Nataka umuongee na huyu mwanadamu kwamba anayo nguvu katika maneno yake when it comes to the leader of the nation.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Okay. Labda nilijibu hivi.
Yes.
Unapokuwa ni kiongozi wa nchi, ndio maana unahitaji washauri.
Yeah.
Na hawa washauri sio washauri tu wenye macho mawili, unahitaji washauri wenye macho zaidi ya 7.
Amen.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Sana.
Maadui wapo kwa sababu shetani yupo, na kuna wakati huwa wanashinda kwa sababu Mungu anaruhusu washinde, kwa sababu Mungu ni formula.
Oui. Jesus.
Mungu ni formula. Alivyoweka dunia yake ilivyo, inaenda hivyo. Huwezi kutaka kubadilisha mpango wake Mungu, haiko hivyo. Alivyokushapanga amepanga. Kwa hiyo bahati mbaya kwamba shetani anazijua njia za Mwenyezi Mungu. Ni kama vile wale wanasheria, mawakili ambao wanajua mteja wangu kweli kaua, ila huwa anatafuta zile loophole.
Yes.
Wanazijua wanasheria.
Yes, yes.
Wewe mtu wa kawaida zile loophole huzijui, ila mwanasheria anazijua loophole, anazitumia zile loophole kumuokoa mtu aliyefanya dhambi.
Yeah. Ndio.
Same applies to Iblis. Anazijua loophole kwamba huyu mwanadamu atazingua hapa, akizingua hapa hii ni loophole, na Mwenyezi Mungu hanaambii kitu kwa sababu ni mpango alichopanga yeye mwenyewe.
Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana, doctor.
Sasa kwa nini kiongozi anahitaji watu wa kumshauri wenye macho ya kuona mbali zaidi ya upeo wa kawaida? Ni kwa sababu Ibilisi huwa hapendi uongozi wa Mungu.
Nimekuelewa sana.
Uongozi unawekwa na Mungu. Ibilisi hataki uongozi wa Mungu kwa sababu utatenda haki. Anataka uongozi wake yeye ambao utaleta dhuluma. Kwa hiyo atatumia watu kama hao, wasemaji, wanenaji, warogaji, wapigaji, ili kutengua mpango wa Mungu.
Nimekuelewa sana. Jesus Christ.
Sasa wanatumia loophole zilizopo, wakifanikiwa kweli wataupangua.
Nimekuelewa sana.
Sijui nakuelewa vizuri.
Sana.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyoumba aliweka formulas, na hapa nitaomba niongee formula moja nyepesi, mwenye kalamu na karatasi anaweza akaandika, halafu nitatoa ushauri kwa kiongozi wetu mkuu wa sasa hivi leo.
Amina, amina.
Katika miaka 60 iliyopita nchi yetu imeongozwa na watu wenye majina ya aina fulani, si kwa bahati mbaya.
Jesus.
It is not a coincidence.
Kivipi? Hebu go deeper. Go deeper.
Nende chini. Kuanzia mwaka 1960, 59 mpaka leo hii, majina yaliyotawala katika nchi yetu ni majina ya grupu la 4 la alphabet, J, K, L, M, N. Herufi 5.
No way. Sikuwahi kuwaza. What? Uh-huh. Go deeper.
Ukianza na Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere.
Yes. Julius.
Julius 2, Kambarage ziko 2, Nyerere ziko 2. Ana herufi hizo zikiwa 6 katika majina yake yote. Lakini yule alipata washauri. Alivyokuwa rais, kwanza alikuwa mwalimu, halafu akampa cheo cha urais. Akasema, jina langu la mwalimu msiliondoe. Unajua kwa sababu gani? Mwalimu lilibeba herufi 3 zenye nguvu, M L M.
Jesus.
Ikaongeza katika herufi zake zikafika herufi 9 zenye nguvu kwa miongo hii ya miaka 60.
Jesus.
Alipotoka yeye akaja mzee nani? Mzee Mwinyi. Ali, kuna L zimebebana mbili, na hizi herufi 5 zenye nguvu zinaposhikana zinakuwa na nguvu zaidi.
Jesus.
Ali Hassan N Mwinyi M. Kwa hiyo utakuta tumeongozwa na kina nani? Kina Mwalimu, Mwinyi, Mkapa, Mrisho, Magufuli.
Kina Mwinyi. Jesus. Rekorobosha. Rekorodobosika na masika mandakas.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Hey!
Same applies to mataifa mengine. Same applies to mataifa mengine ambayo wameongozwa na jina la pili, kina Bush, Bill, Biden. It is not a coincidence, Lilian. Kaingia Trump, kapigwa kipindi kimoja, kaenda pembeni, kaingia Joe Biden. Wale wanapelekwa na kundi la kwanza, B imeshika Marekani labda mpaka baada ya miaka mingine 30. Huwezi kupangua, hizo ni formula zilizopangwa na Mungu. Kwa nini nimezungumza haya? Kwa nini nimezungumza haya?
Nakuelewa.
Kwa sababu mama yangu Mama Samia Suluhu katika hizi herufi anazo hizi mbili.
Hayuko kwenye
Samia M, Suluhu L,
Hassan.
Hassan N, ziko 3. Kuna watu wanaomzunguka wanazo 9 9, wanazo 7 7, wanahisi wao wana power kuliko yeye.
My goodness.
Kitu ambacho hawajui ni kwamba yeye amekuja kulibadilisha lile gurudumu la kutokea miongo ile ya miaka 60 ya kina M, J, K, L, N. Anakuja kuingiza sasa utawala wa watu wengine.
Upi mpya sasa.
Sasa, wale wenye hizo herufi bado wana kile kipawa cha kwamba hakutakiwa huyu, hakufaa huyu, na hata hawajui hesabu ya namba wala herufi, ila tu ndani ya nafsi zao wanahisi kama vile huyu hakufaa. Cha ajabu ni kwamba yeye ndo alichukua nchi katika njia ambayo haikutegemewa.
Haikutegemewa. Yes.
Na naomba nimwambie tena, tukiwa hai 2025 atachukua tena nchi katika njia isiyotegemewa.
Amina. Hallelujah. Amina.
Ushauri wangu ni huu. Juzi hongera zake nyingi ametunukiwa udaktari wa heshima.
Amen.
Mama, usitoe jina la mama. Mama imebeba herufi za M hizi, zinaongeza katika herufi zako hizi, unachukua herufi 5.
Jesus.
5 ina maana yake kubwa sana katika ulimwengu wa uongozi. Na wale ambao wanajua shetani atawapitisha watu wa kuondolesha jina la mama.
Awaondoe.
Na wewe utafikiri ni cheo kuitwa rais, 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 dokta, dokta, dokta. Wewe ni rais, wamependa hawajapenda, ndio hivyo hivyo.
Na ni mama.
Umepewa udaktari, ni daktari, wametaka hawakutaka, ndio hivyo hivyo. Na ni mama, ni mama yetu, hivyo hivyo.
Jesus.
Usitoe jina la mama kwenye jina lako, utakuja kunishukuru mwaka 2026.
Asante Yesu. Thank you Jesus.
Watajaribu, watampindisha. Na naomba namshauri kitu kimoja tu. Akikaa nyumbani kwake siku ametulia ofisini, achukue tu kalamu yake. Wale watu ambao viherehere anawajua lazima. Andika tu majina yao, halafu ajaribu kuondoa katika yale majina J, K, L, M, N, aone atazikuta ngapi.
Ziko nyingi zaidi.
Bahati nzuri ni kwamba akipata mtu mwenye hizi herufi ambaye yupo karibu yake, anamuongezea yeye nguvu.
Mwenye hizi herufi akiwa pembeni, akiwa against na yeye, anakuwa ni adui yake, anamletea uvutano. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Awe makini sana na watu ambao wana hizi herufi nyingi. Asiwachukie, asigombane nao, ila achukue tahadhari. Kwa sababu ndani ya nafsi zao wanajiamini, wanajiambia kwamba walipaswa kuwa wao na si yeye, bila wenyewe kujijua. Lakini Mwenyezi Mungu anapoenda kubadilisha, huwa lazima pawe na katikati mtu anayebadilisha, na huyu huwa anachukua uongozi katika njia isiyotarajiwa. Mara zote huwa inakuwa hivyo.
Doctor we.
Julius Kambarage Nyerere, Benjamin William Mkapa, na Jakaya Mrisho Kikwete, zimezunguka humo humo. JKLM, John Joseph Pombe Magufuli. Is it a coincidence?
Jesus. No.
Do you think it's a coincidence? It is not a coincidence.
No, no.
It is not a coincidence. It is not a coincidence. Watu waliosoma elimu ya namba wanajua. Watu ambao tumesoma nao vyuoni elimu ya namba mnajua vizuri. Kwa ushauri wangu ni kwamba kwanza a relax pale amewekwa na Mungu katika njia ambayo haikutarajiwa na wengi, na atavushwa 2025 tukiwa hai katika njia ambayo haikutarajiwa na wengi.
In Jesus' name. Amen.
Ila uvutano hapa katikati upo. Uvutano utakuwepo. Shetani hatakubali kirahisi rahisi. Atawatumia watu sasa, na miongoni mwa njia watakazozitumia watapitia loophole zote. Wakipata kaupenyo kwa kukandamiza jina lake watakandamiza, wakipata upenyo kumkosoa kwenye kosa fulani watamkosoa. Lakini jiulize, nchi imetulia. Nani asijua kama nchi imepoa sasa hivi?
Kabisa.
Nchi, mwanamama maskini kaituliza nchi, imepoa. Yaani utafikiri tuko mbinguni, pamepoa. Zile maana kuna kipindi mnafika mahala nchi kila mtu mbabe, kila mtu ana nguvu, kila mtu mbabe, kila mtu anajua.
Kila mtu anaongea, kila mtu ana nguvu. Kila mtu yeah.
Tulidhani anatakiwa mtu mbabe kwa control hao.
Kumbe wala.
Kaja mama, nchi imetulia tuli. Zile heka heka zile za kuvamiana, heka heka sijui mtu zimekwisha. Still kuna mjinga mmoja anakuja kujaribu kutafuta neno la kumkosoa mama kabisa. Kama sio ibilisi, kama sio ibilisi anataka kumtumia nini?
Mungu atusaidie. Woo! This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Tunaongea vitu deep sana sana sana. Unaweza ukatusikia ukaturushia mawe, unaweza kutusikia na usituelewe, lakini kwa sababu tunakaa katika level ya spirituality, siku zote huwa vinakuwa ni vigumu kueleweka ukiwa katika nyama. We are in the spirit, we are speaking deep things. Endelea kufuatilia Hard Talk. Doctor, tuko 2022, tunahama na kwenda 2023.
Naam. Naam. Naam.
Nipe tafsiri ya namba 2022 na vitu vilivyokuwepo, kwa sababu najua ni mtu wa numbers.
Naam.
2023 kuna kitu gani? 2022 tumeona nini?
Okay.
Yeah.
Jibu swali gumu kidogo, lakini tajaribu kulitanua.
Tafadhali.
Tukizungumzia 22 tunazungumzia 1.
Mwaka huu sasa.
Tukizungumzia 23 tunazungumzia 5. 5 ni mwaka ambao kwa kiongozi akibeba herufi zake zile mbili za mama atabaki amesimama kwenye mwaka ambao ana nguvu sawa sawa na mwaka huo. Ni mwaka ambao mama yetu Mama Samia atafanya vitu vingi vigumu na vikubwa ambavyo wengi hatukutarajia.
Amen.
Mwaka 2023 ni mwaka ambao wengi wetu tutashine, alafu kuna wengi watapotea. Sijui wanaeleweka vizuri.
Na kusikiliza.
Utakuwa ni mwaka wa amani sana, lakini kuna wengi watashine, kuna vitu vingi vitashine, alafu kuna vitu vingi vitapotea.
Amina.
Ni mwaka wa kutenganisha magugu na wanasema na nini na ngano.
Ngano.
Ehe, miaka yenye namba ya 3, 5 na hasa 5 huwa ni mwaka ambao unagawanisha magugu magugu na ngano. Kwa hiyo tutaona hata wale watu ambao wana marafiki wengi, wale maadui watadhihirika kwamba katika hao marafiki hawa hawakuwa marafiki.
Watapotea.
Wale watu ambao walikuwa na biashara zinasuasua, kama ni 8 ni 6, zile za kufa zitakufa, hata uzuie vipi zitakufa, na zile za kuchanua zitachanua, hata uzuie vipi zitachanua. Hata wale watu ambao labda wapo katika nafasi mbalimbali za uongozi ambao hawafai, labda mtu anamuonea aibu kumuondoa, yeye mwenyewe anaona aibu vibaya kuresign. 2023 ndio mwaka huo. Watu wataacha kazi wenyewe, watu watafukuza watu kazi, kwa sababu lazima papembuliwe. Ni mwaka wa kupembua, ni mwaka wa vizuri kuonekana na vibaya kupa.
Na vibaya kuonekana.
Ndo mwaka 2023. Kwa hiyo anayefanya biashara akiona mwaka 2023 kuna vitu haviendi sawa sawa, asivilazimishe.
Wow. Hata mahusiano.
Hata mahusiano.
Yeah.
Yale mazuri masafi yatashamiri kweli kweli mpaka mtu anasema huyu kwani tulikuwa wapi? Haifa yale mabovu yatabomoka. No way, huwezi kuzuia kwa sababu namba zimeumbwa zinaongea formula. Na ni formula ambayo tayari Mwenyezi Mungu alishaiweka. Kwa hiyo mwaka 2023 tutegemee hivyo. Wengi watachanua na wengi watapotea. Mambo mengi mazuri yataibuka, mabaya yatapotea. Ni mwaka wa kutenganisha muungano na magugu. Hakuna namna. Mwenye ndoa ambayo sio ya kwake, ambayo alikuwa analazimisha tu, amependa asipende, itaondoka tu.
Itaondoka.
Mwenye ndoa ambayo ni nzuri ilikuwa inachezewa labda na mashetani tu, wale mashetani wataondoka, ndoa itasimama.
Amina.
Huu ni mwaka wa kugawanyisha, ni mwaka ambao tusubiri kuona mengi kama hayo.
Doctor, you know I love you, right?
Thank you.
Yani nini, mbona unashtuka? Wewe umeshtuka.
Thank you. I love you too.
Yes, I love you so much. Thank you. Mimi naomba nikutakie Merry Christmas and a prosperous New Year. Tafadhali angalia kamera, ambia jamii kile kitu nataka kuambia especially kwa mwaka mpya, na nitakuwa ninamalizana na wewe.
Now.
Nimekushtua na I love you, but ndo vile.
Nashukuru. Thank you. Thank you.
Yes.
Mimi napenda niongee kuiambia jamii kitu kimoja. Jamii ya Watanzania imekuwa kama hainielewi. Na ningetamani tukiuanza mwaka 2023 sasa inielewe. Nimekuwa naongea vitu vingi kwa kuvichanganya na inafika hatua mtu anajiuliza kwani huyu nani? Yaani kwani yeye nani?
True. Tena especially kwenye hard talk.
Huyu nani?
Kwenye hard talk.
Especially kwenye hard talk.
Yeah.
Na ni vizuri nikatambulisha hapa hapa kwenye hard talk. Mimi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia macho manne. Amenijalia vipawa vinne, amenijalia elimu nne zinazotegemeana sana katika kuendesha dunia yetu ya leo. Nasema hivyo nikimaanisha hivi. Mimi ni herbalist, nimesomea herbology na watu wanaonijua wanajua huyu ni mtu wa mitishamba.
True. Ni kweli.
And I'm very proud of that. Sawa eh?
Hivi herbalist doctor sio uganga wa kienyeji au ndio huko huko?
Tutafafanua tu ili watu waeleweshe uganga wa kienyeji ni nini.
Manake hiyo pia issue.
Kwani kienyeji maana yake nini?
Ndio unielezee sasa. Sisi tukiongelea kuhusiana na uganga wa kienyeji tunajua upande mwingine, upande wa giza, sio upande wa nuru. Ushanielewa?
Sasa kienyeji inatokana na neno wenyeji. Walipokuja wageni Tanzania ilibidi dawa zile zigawanywe. Hii tiba ya nini? Ya kigeni ya hospitali, hii ya kienyeji ya wenyeji. Lakini sasa kwa sababu tulilitumia hilo neno baadaye vibaya, likaenda kuleta maana mbaya, tukaliacha kama lilivyo.
Kwa vibaya.
Acha nirejee kwenye mstari. Mimi nimesomea herbalism, nimesomea herbology. Maana yake nimesomea elimu ya mimea. Herbalist ni mtu mwenye elimu ya kutumia herbs. Herbs ni mimea ambayo ni dawa. Sio ule upande mwingine unaozungumza wewe kwanza. Tuishie kwanza hapo. Lakini bahati mbaya ni kwamba unapokuwa unafahamu herbology, unaijua mimea, unakumbana na watu ambao matatizo yao ni zaidi ya mimea, na inabidi uwe na jicho la kuona hilo, ambalo bahati mbaya watu wengi ambao wanahusika na mimea hilo jicho hawana. Kwa hiyo inafikia hatua mtu anakwenda anataka mimea, labda ana ugonjwa wa moyo, labda ana kisukari, labda anaumwa mguu, anampa mimea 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 mimea, lakini kumbe wakati mwingine hakuhitaji mimea yule, labda alihitaji akaombewe tu. Je, huyu mtu hilo jicho analo la kuona hivyo? Mimi nimesomea nutrition, mimi ni nutritionist. Wakati nampa mtu mimea, nina jicho la pili la kuangalia kuhusu ulaji wake ukoje. Utamjaza mimea na madawa, kumbe lishe yake haiko sahihi. Wakati mwingine anahitaji ushauri tu kubadilisha mfumo wake wa kula. Sijui naeleweka vizuri.
Sana.
Lakini haishii hapo. Kuna wakati anakuja mtu anaumwa kweli, ukiangalia unataka umpe mimea, unataka umbadilishie chakula, lakini huenda ana psychological problems. Lazima uwe na jicho la kutazama pia hapo, ambapo bahati mbaya ni wachache wenye jicho la kuangalia katika engo zote hizo nne. Lakini funga ya yote ni kwamba kama kweli wewe umeutumwa na Mungu ukaponye watu, lazima uwe na jicho la kiroho.
Hallelujah.
Hakuna namna utaweza kumponya mtu bila kuwa na jicho la kiroho.
Spiritualism, yeah.
Na ndio maana inafika mahala sasa unakuta huyu mtu alitakiwa aende akaombewe aidha kwa mchungaji au kwa shehe, anaingizwa kwenye chumba cha operation. Kumbe shetani alitega mtego pale pale kwenye operation.
Kidogo tu pale kwenye chumba cha operation.
Yaani mkichana tu pale anaondoka. Panataka mtu mwenye jicho la kuona kwamba huyu operation yake, hebu subirini kwanza. Ni Mkristo, Muislamu, Muislamu, hebu msomeni dua nyinyi mashehe. Ni Mkristo, Mkristo, hebu muombeeni kwanza, kuna mtego wa shetani. Sasa mimi ni mtu gani? Mimi ni mtu ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nina taaluma ya mimea na taaluma ya lishe na taaluma ya psychology, lakini nina jicho la kiroho.
Anapokuja mgonjwa kwangu, anapokuja mtu kwangu, simtazami tu katika mazingira ya kimwili, na muangalia katika mazingira ya kiroho, kwamba huyu hiki kinachomtesa kweli ni mwili tu. Mfano rahisi, ameshawahi kuja mtu ameshaenda hospitali mpaka Ujerumani, Uingereza, Marekani, wanapima vipimo vyote, hana shida. Kaletea faili, ultrasound zote, x-ray kafanya, hazai, ana miaka 18 kwenye ndoa, 18. Ukienda kwa Dr. Mwaka atakusaidia. Bwana, mimi na mafaili yangu haya. Nikamwambia mimi nitakusaidia kweli, wameshindwa hao. Yaani hao specialist wameshindwa, mimi nitakusaidia wapi? Akasema nimeambiwa utanisaidia. Nikamwambia kweli kabisa eh. Basi nipe historia yako ya maisha yako. Wakati anazungumza, I realized aliwahi kumsonya mama yake wakati akiwa mama yake anamsaidia mdogo wake.
Bas.
Mama yake alikunja. That was the reason.
That's it.
It needed somebody with that eye.
Eye to see. Yeah.
Nikamwambia sikiza, mimi siwezi kukusaidia. Let's do this.
Nenda kwa mama yako.
Let's go to your mom.
Yep.
Ikawa ni mtihani mkubwa sana kwa sababu kumbe alikuwa haongei na mama yake. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa sana.
Sasa you need that eye, that spiritual eye, ili kuweza kusolve these physical problems.
Amina.
We went to her mom kwa shida sana. Trust me. Siku tuliyokwenda kumuona mama yake, siku ambayo nimemshika mkono mama yake, ilikuwa ni mkoani. You know what happened?
Ameconceive.
Alikuwa ana miaka, katika kipindi chote hicho cha kuhangaika, alishakoma, akishapata early menopause for over 6 years.
Jesus.
Alipata bleed the same day. Nikamwambia Mungu ametenda. Sikumpa hata mzizi mmoja, sikumpa hata kopa moja la dawa. Sasa ninachotaka nizungumzie hapa ni nini? Ni kwamba unaponiona nazungumzia kuhusu mimea, herbs, elewa mimi ni herbalist.
Amen.
Ukiona nimehama nazungumzia lishe, mimi ni nutritionist. Ukiona nimeona matatizo yake huyu ana psychological problems, ana migogoro nyumbani kwake, ndio maana hapati hiki na hiki na hiki. Nikitoa ushauri wa kisaikolojia, elewa I'm a psychologist. Lakini mbali zaidi ni kwamba ukiona naongea na Lilian mambo ya kiroho, I am a spiritualist.
Amen.
Na ninapozungumza kama spiritualist, elewa hivi, level hii ya haya magrupu yetu haya yaweke chini kidogo. Yaani ni Muislamu, ni Mkristo, ni Budha, ni Shia, haya yaweke level ya chini kidogo.
Alafu yani ile ndio juu. Yeah.
Mimi niko hapa juu kidogo. Kwamba naiangalia roho kama roho, siangalii haya magrupu, kwa sababu haya magrupu yote ukiyatazama kuna kaujinga kadogo tu. Wao ni kitu hiki, ila kuna viujinga vyao tu vya tafsiri, kila mtu ana tafsiri inavyomfavor yeye.
Kimoja.
Sasa spiritualist ameshavuka hii level. Kwa hiyo ninatoa ushauri kwanza kwa kuangalia katika roho ukoje, una shida gani kiroho, kabla sijaangalia kimwili.
Amen. Amen.
Na ndio maana nikasema niliweke hilo vizuri. Na kwa maana hiyo ni kwamba kuanzia January kutakuwa na Dr. Mwaka private office. Haya maombi yamekuwa mengi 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 mno. Watu wanataka wanione in private na kwa muda sina. Na sasa January kutakuwa na Dr. Mwaka private office ambapo nitaona watu bure kabisa.
Kispiritual sasa.
Spiritual, yes.
Nipe tano. Nipe tano, doctor.
Bure kabisa. Na bure kabisa.
Now that's the way to go. Yes.
Na hii haijalishi uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe huna dini yeyote, madhali umeumbwa na Mungu na unajua Mungu yupo, njoo.
Yes. Uwe Mkristo. Glory to God.
Na kama unadhani Mungu hayupo pia njoo. I will teach you na you will realize kama Mungu yupo. Sijui naeleweka vizuri.
Umeeleweka vizuri sana na nimefurahi kwa sababu naona yani Hard Talk imezaa kitu kingine kikubwa. Yani kipo, of course kilikuwepo, but I'm sure, yes.
Bahati
Yani yeah.
mbaya Lilian, tunapokwenda hospitali kwa watu wa mimea kwa mfano, anaweza kututika mimea, hajui kwamba kuna shida nyingine ya kiroho. Unaenda hospitali, daktari mzuri sana maskini, anafanya analoweza, lakini hajui kwamba kuna shida ya kiroho. Anafanya anavyoweza kufanya, lakini vitu havifanikiwi. Bahati nzuri kidogo kule kwetu kule Kigoma huwa wanasema, yani daktari akishatibu au amepima, anamwambia kaka, nikwambie kitu, tumeangalia vipimo vyote hatuoni kitu.
Jesus.
Hebu kajaribu nenda kwa Mungu wako. Wanasemaga at least hajui, lakini anaweza kuadvise ukaenda kwa Mungu wako, ukaenda kupiga magoti chumbani, ukaenda kwa mchungaji wako, anaweza akaona katika roho kwamba nini kinafanya uendelee.
Yeah.
Mbona wenzako wote wanatibiwa wanapona na dawa hizo hizo, wewe kwa nini usipone?
Amen. The spirit.
Sometimes kuna spiritual problems. Sasa kwa sababu hiyo naona nitakuwa siwatendei haki wa Tanzania, siwatendei haki ndugu zangu wengine, wakati ninatoa spiritual consultations katika nchi zingine. Nina ofisi Qatar, nina ofisi Johannesburg, nina ofisi Botswana, Gaborone, nina ofisi Cape Town.
Cape Town. Yeah.
Sasa nawasaidia watu wengine katika ulimwengu wa kiroho, alafu siwasaidii wa Tanzania wenzangu, naona kama vile sitendi haki.
True.
Ni vema nikushauri bwana, unaumwa nini hichi, umetibiwa miaka 5 sawa. Keep ni haya mambo ni ya hospitali. I can see Lilian. Yaani mtu akija hapa Nikimuona tu kwa saa tu aliyofika, najua huyu na huyu, hii ugonjwa wake umekalia wapi. Huyu karogwa, kafungwa, ana mapepo, ana mashetani, hamna chochote, ni mambo ya hospitali tu, aende hospitali. So it's easy ku advise watu, na kwa sababu ninafanya ni bure kabisa, I don't see kwa nini huo bure nisiwape Watanzania wenzangu. So kuanzia January kutakuwa na Dr. Mwaka Private Office ambako nitakuwa natoa consultation based in Dar es Salaam, natoa ushauri katika masuala ya kiroho, ya kisaikolojia, ya lishe na ya mimea.
Based in Dar es Salaam. All right. Ya kimwili.
Kwamba you get four things in one place, kitu ambacho hakipo na hakijawahi kutokea.
Safi. Hakijawahi kutokea. Hakijawahi kutokea. What's your favorite between the two? Show ipi favorite kwako? Women Matters, Hard Talk.
Honestly, my favorite show is Hard Talk. That's my favorite show.
Okay.
But the show ambayo inapendwa na wengi na ambayo nikiongea huwa sina wasiwasi. Unajua kuna ile show ambayo unaongea unajiachia, hufikiri mara mbili, ni Women Matters. Hard Talk naongea huku najumlisha na kutoa, kwa sababu ni maneno mazito ambayo mtu akiinterpret vibaya kidogo tu ni kama ule kale kamgogoro kadogo kanyuma.
Ah.
Yaani kuna mtu mmoja alitafsiri vibaya kidogo tu akaleta taharuki.
Yeah. True.
Yaani alitafsiri vibaya kidogo tu lakini akaleta taharuki. Hii ndio hard talk.
Yeah.
Lakini inabidi iwepo, acha iwepo, acha hard talk iwepo.
Yeah. Yeah.
Nisingeweza kuzungumzia masuala ya namba kwenye Women Matters.
Absolutely.
Nisingeweza kumwambia mama asikubali kutoa jina la mama kwenye Women Matters.
Yeah.
Nimemwambia kwenye hard talk na ataendelea kulikeep na atakuja kunishukuru kesho na kesho kutwa, kwa sababu kuna maana kubwa sana katika majina.
Amen. Amen.
Hili swali uliouliza kwenye hard talk iliyopitaga, nini maana ya majina? Na yes, leo nazungumza kwamba asikubali kuingia kwenye mtego wa kuondoa jina mama.
Nakumbuka. Ladies and gentlemen, this is Hard Talk with Lilian Mwasha. What do I say? I wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Doctor, thank you.
You need somebody to see a spiritual eye.
With a spiritual eye. And that's somebody for now, you have the number. God bless you.
0747 100 100.
Yeah. 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.